Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin, amma ba'd.
أبت نفسي تتوب فما احتيالي.
Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea na kipindi chetu cha Al-Kabair, madhambi makubwa au kabairu dhunub, tunaendelea kufafanua dhambi ya tatu ambayo kwamba ni qatlun nafs, ni kuua nafsi bila haki. Dhambi ambayo kwamba ni kubwa, dhambi ambayo kwamba ni miongoni mwa madhambi makubwa yaliyoelezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni muhimu pia kufahamu katika sheria yetu ya Kiislamu, min maqasidi sharia, miongoni mwa malengo ya sheria, the ultimate goals of sharia ni hifdhu nafsi. Sheria imekuja kulinda nafsi, kuhifadhi nafsi za watu, maanake watu wasiuawe kiholela. Na ndio kwa sababu hiyo Uislamu ili kulinda haki hii na kulinda nafsi hizi ikaleta sheria ya qisas, kuwa ikiwa wewe utaua basi ujue kuwa wewe pia utauawa. Na jambo hili limezuia mauaji kuendelea katika nchi ambazo kwamba zinazotekeleza sheria hii. Mathalan, ukienda katika nchi kama Almamlakatul Arabia Saudia, nchi ya Saudia, utakuta ni nadra sana kupata kuona mtu ameua mtu mwingine, kwa sababu anajua kuwa mimi nikiua nitauawa. Kinyume na nchi ambazo kwamba mtu akiua atapelekwa jela kwa miezi miwili mitatu au mwaka mmoja, miaka miwili au mitatu, hata miaka 10, lakini mwisho anatoka. Kwa hivyo kisas imekuja kulinda maanake haki za watu wengine na kulinda zile roho za watu ili watu wasiuawe kiholela. Na hatari ya jambo hili ni kuwa yule ambaye kwamba anayeua ajue kuwa jambo hili halitakwisha hapa duniani, hata kama atakuwa labda amelindwa na sheria hizi za duniani ama atakuwa labda ana uwezo wa kujificha, lakini yauma alqiyama, siku ya kiyama ndio siku ambayo kwamba ni ya malipo, siku ya hesabu. Awwalu ma yuqda baina an-nasi yawm al-qiyama fi ad-dima. Katika jambo la kwanza ambalo kwamba watu watalipwa baina ya watu ni kuhusiana na damu. Mtu yote ambaye kwamba aliyemwaga damu ya mtu mwingine ajue kuwa damu hiyo haitapotea, damu hiyo italipwa siku ya Kiyama. Ikiwa hajailipa katika hii dunia, ajue mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala damu hiyo atailipa. Na kuonesha uzito wa jambo hili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawauliza masahaba, taduruna manil muflis, akiwauliza masahaba, je, mwamjua nani ambaye ni mtu aliyefilisika? Masahaba wakajibu, mtu ambaye kwamba aliyefilisika katika sisi ni yule ambaye kwamba la dirham wala dinar, mtu kwamba hana pesa, manake hana uwezo wote. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maelezo yake hadithi akaelezea kuwa ni mtu ambaye kwamba atakayekuja yaumul qiyama ameswali vizuri, ametoa zaka, na miongoni mwa mambo ametoa zaka na kadhalik, lakini amefanya dhulma nyingi. Miongoni mwa dhulma ambayo kwamba inahusiana na jambo hili, wasafa kadama hadha, na pia akamwaga damu ya mtu. Kwa hivyo ukimwaga damu ya mtu ujue kuwa siku ya kiyama utakuwa ni muflis, utakuwa umefilisika, kwa sababu itabidi umlipe yule mtu zile thawabu zako. Itabidi umlipe yule mtu thawabu zako, kwa sababu siku ya kiyama hakuna kulipana pesa, ni kulipana manake ni al-umla alwahida, pesa peke yake ambayo itakayotumika, alhasanat wasayiat, matendo mema na matendo maovu. Kwa hivyo Uislamu umelinda na haki za watu na unaheshimu nafsi za watu, na haitaki nafsi yoyote manake kuuawa bila haki. Na utakuta jambo hili tangu zaidi ya miaka 1400 alipotumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliwakuta wale Waarabu wakati wa jahilia walikuwa wanawazika watoto wao wa kike hai, wanawazika watoto wao wa kike hai. Na Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika Qur'an, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, watakwenda kuulizwa wale ambao walikuwa wakiwaua watoto wa kike kwa sababu walikuwa wakiona kuwa ni aibu kuwa na watoto wa kike ama ni Si jambo kama ni zuri kwa mtoto wa kike wakati huo wa jahilia. Kwa hivyo wataenda kuulizwa, kwa nini nyinyi mliwaua hawa watoto, dhambi gani walioifanya? Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimma yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
إذا برز العباد لذي الجلال وقاموا من قبورهم سكارى بأوزار كأمثال الجبال.